Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around usiku huu ni ile issue ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kukutana na mtu mzima Jay Z kwa mara nyingine. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jay Z kwa majina ambaye alipewa na wazazi, ye kama yeye anafahamika kama Shawn Cole Carter ambaye amezaliwa Disemba 4 mwaka 1969 na mpaka this time around umri wake kidogo umeweza kutembea kama miaka mingapi hiyo, ukipiga hesabu chapuchapu ni kama miaka 53 fulani hivi. Na kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Jay Z ni CEO wa record label ya Def Jam akiwa amewasaini watu kama Kanye West, Rihanna, Rick Ross pamoja na J. Cole. Lakini licha ya kuwa ni moja kati ya ma CEO, lakini pia ni moja kati ya CEO wa record label ambayo inafahamika kama Roc Nation, huku ikiwa inadili na vitu tofauti tofauti ikiwemo michezo, muziki na masuala ya kielimu. Kwa hiyo this time around Jay Z ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa, huku akiwa amemuoa mwanadada Beyonce toka mwaka 2008 na wakafanikiwa kupata watoto watatu akiwemo mtu mzima Blue Ivy. Sasa kabla hatujaweza kwenda mbali, mtu mzima Jay Z ni kwamba historia yake ya muziki inaanza mwaka 1995 alivyosainiwa chini ya record label ya Roc-A-Fella Records ambayo ni moja kati ya record label ambazo zimepata mafanikio makubwa nchini Marekani, huku ukiwa ni record label ambayo ilianzishwa mwaka 1995 na imemaliza zaidi ya miaka 26 mpaka this time around. Watu ambao walianzisha na yeye mwenyewe Jay Z ni moja kati ya watu ambao walianzisha record label hiyo, akiwemo mtu mzima Jay Z, lakini kuna Damon ambaye anafahamika kama Dame Dash, lakini Karim Big Block ni moja kati ya watu ambao walianzisha record label hiyo ya Roc-A-Fella Records. Kwa hiyo mwaka 1995 ndipo alipoanza shughuli zake za kimuziki, lakini watu wakaanza kumzingatia mwaka 1996 alipoachia albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Reasonable Doubt ya mwaka 1996. Aliachia ni Juni 25 mwaka 1996. Ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kukiki sana, lakini pia ilikuwa ipo katika miondoko ambayo inafahamika kama Mafioso Rap. Tumekuwa tukiona Billnass akijiita Mafioso. Sasa ni moja kati ya miondoko fulani ya Kimarekani ambayo inafahamika kama Mafioso Rap. Ngoma kama Dead President, ngoma kama Ain't No Nigga, ngoma Can't Knock the Hustle, ngoma kama Feeling It ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kusikika katika albamu hiyo. Ngoma kama Feeling It ni moja kati ya ngoma ambazo zilikiki sana na mtu mzima Jay Z aliachia, ilikuwa ni Aprili 15 mwaka 1997 ikiwa inapatikana kwenye albamu yake ya kwanza iliyofahamika kama Reasonable Doubt, huku albamu hiyo ikiwa inashika kwa mwaka 1996 ilishika US Billboard 200 ikiwa imekaa namba 23, lakini ikaingia kwenye chart pia za Top R&B and Hip Hop Albums ya mwaka 1996 ikiwa imeshika namba 3, lakini pia albamu hiyo iliweza kuingia kwenye US Top R&B Hip Hop Albums kwa mwaka 1996 mwishoni mwa mwaka ikiwa imemaliza na imekaa namba 30. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vimesha happen kutokana na albamu hiyo, na iliweza kupata silver certification United Kingdoms, na ilipata units 60,000 na ikapata units 1,000 kwenye United States Platinum. Kwa hiyo ni moja kati ya heshima ambayo albamu hiyo imeshawahi kuipata. Hiyo ilikuwa ni albamu yake ya kwanza ya mtu mzima Jay Z, wengi wakipenda kumuita Jigga, ambaye aliachia mwaka 1996, lakini alikaa muda kidogo mpaka pale alipokuja kuachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama The Blueprint ya mwaka 2001. The Blueprint pia ni moja kati ya album ambayo ilifanya good kwa kiwa ameshirikisha wasanii kama Kanye West, Just Blaze, Pink. Aliachia Septemba 11 mwaka 2001 ikiwa imepata mafanikio makubwa na ngoma nyingi kalikali ziliweza kusikika ikiwemo ngoma kama Izzo ambayo alirelease Agosti 21 mwaka 2001, Girls Girls alirelease 2001, pia Jigga the Nigga alirelease Januari 29 mwaka 2002, lakini Song Cry ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kukiki sana ikiwa inatoka katika albamu hiyo ambayo aliachia ngoma hiyo ya Song Cry Aprili 16 mwaka 2002. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kutoka mtu mzima Jigga, na ngoma hiyo ya mwaka 2000 na albamu hiyo ya mwaka 2001 iliweza kushika chati nyingi ikiwemo Canadian Albums ambapo ilishika namba 3, lakini Dutch Albums kwa mwaka 2001 ilishika namba 51, ikiwemo US Billboard 200 ikashika namba 1, lakini UK Albums ikashika namba 30, Swedish Albums ilishika namba 30. Kwa hiyo kuna chati nyingi ambazo albamu hiyo ya mtu mzima Jigga Jay-Z iliweza kuingia, na hiyo ilikuwa ni album ya The Blueprint ya mwaka 2001. Lakini mwaka 2003 akaachia The Black Album ambayo aliweza kuirelease ilikuwa ni Novemba 14 mwaka 2003, na albamu hiyo ni moja kati ya albamu ambazo zilikiki sana na kuweza kumfanya Jay-Z aweze kufahamika, huku ikiwa na urefu wa dakika 55 na sekunde 32. Ngoma kama Change Clothes ambayo aliachia Novemba 4, 2003 zilipatikana humo, lakini kuna ngoma ambayo alirelease ilikuwa ni Machi 2 mwaka 2004 inafahamika kama Dirt Off Your Shoulder. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika album ya The Black Album. Lakini ngoma ya 99 Problems ambayo alirelease April 27 mwaka 2004 ni moja kati ya album ambazo zilipatikana katika, ni moja kati ya single ambazo zilipatikana katika album hiyo ya The Black Album. Na huku albamu hiyo ikiwa imeshika chati tofauti tofauti kama Belgian Album ambapo ilishika namba 97, lakini UK Albums ikashika namba 34, US Billboard 200 ilishika namba 1, huku US R&B and Hip Hop Albums ikashika namba 1 pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kumweka kwenye nafasi nzuri mtu mzima Jigga, wengi wakimfahamu kama Jay-Z all the way from USA. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jay-Z aka Jigga. The Black Album aliachia mwaka 2003. Baadaye mwaka 2007 akaachia album ya The American Gangster ambayo aliweza kuirelease rasmi ilikuwa ni Novemba 6 mwaka 2007, huku ikiwa ina track nyingi pia ambazo ziliweza kufanya poa. The Blue Magic ambayo aliachia Septemba 20, 2007, Roc Boys ambaye aliachia Oktoba 10, 2007, lakini ngoma kama I Know ni moja kati ya ngoma pia ambazo ziliweza kupatikana katika albamu hiyo akiwa ameirelease Novemba 4 mwaka 2007. Na albamu hiyo iliweza kushika chati tofauti tofauti ikiwemo Belgian Albums Flanders ambapo ilishika namba 88, lakini German Albums ikashika namba 99, US Billboard 200 ikashika namba 1 pia, US Billboard 200 mwaka 2008 ikashika namba 57. Kwa hiyo ni moja kati ya album bora kuwahi kutokea ndani ya mikono ya Jay-Z. Akaona sio kesi, ilipofika mwaka 2011 akaachia Watch the Throne, moja kati ya album bora pia ambayo aliwashirikisha watu kama akina Justin Vernon, Eric Jackson, Conor Mitchell, lakini Pete Rock ni moja kati ya watu ambao waliingiza sauti zao. Beyonce mwenyewe, Frank Ocean ni watu ambao waliweza kuingiza sauti zao katika albamu hiyo ya Jay-Z ambayo aliachia Agosti 8 mwaka 2011, huku tracks nyingi ambazo zilifanya poa kama track ya Oats ambayo alirelease Julai 20, 2011, track kama Niggas in Paris ambayo aliachia Septemba 13, 2011, Why I Love You ngoma ambayo aliachia Septemba 13, 2011, pia Gotta Have It ngoma ambayo aliachia Disemba 6, 2011, No Church in the World ambayo aliachia Machi 20, 2012, moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kukiki sana pia kutoka kwa mtu mzima Jay-Z, huku zikiwa zikishika chati tofauti tofauti na kuweza kumpatia heshima kubwa chati za Australian albums, Danish albums, lakini Italian albums na Billboard 200 pia ni moja kati ya album ambayo iliweza kuingia katika chati hizo za kimuziki, na hiyo ilikuwa ni album kutokea kwa mtu mzima Jigga, wengi wakimfahamu kama Jay-Z kwa majina ambayo anatafutia ugali. Mwaka 2018 akaachia Everything is Love ambayo alikuwa ameshirikiana na mtu mzima Beyonce ambaye pia ni mpenzi wake. Sasa hii ilikuwa ni album ya pamoja inayofahamika kwamba The Album is Love, aliachia Juni 16 mwaka 2018, huku ikiwa ina tracks kali ambazo ziliweza kumfanya Jay-Z aendelee kuaminiwa na watu ambao walikuwa wamemsahau kwa muda mrefu. Ngoma kama Ape Shit ambaye aliachia Juni 16, 2018, lakini pia zilikuwemo ngoma kama Everything is Love ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vyema na kumfanya Jay-Z aweze kuingia kwenye chati tofauti tofauti za album, chati nyingi sana ikiwemo US Billboard 200 na akashika namba 2 na albamu hiyo ya Everything is Love ya mwaka 2018. Kwa hiyo Jay-Z ni moja kati ya watu ambao wana vitu vingi sana, nishakwambia Marokafela, Marokawea, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu, Moja kati ya moja ambaye anamiliki baa moja na klabu. Kuna baa yake moja inafahamika kama Sport Bar, ambayo ni baa kubwa na ni baa yenye heshima ambayo mtu mzima Jigga Jay-Z aliweza kuianzisha miaka kadhaa nyuma na inafanya poa kutokana kwamba inamuingizia mpunga mrefu. Lakini si tu hiyo, lakini anamiliki klabu ambayo inapatikana Fort O Fort, ni moja kati ya klabu moja nzuri pia kutoka kwa mtu mzima Jay-Z. Kwa hiyo amekuwa akimiliki mali nyingi na ni moja kati ya watu ambao hawana majigambo wala majivuno. Sasa mimi kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea na maoni yako, tuweze kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out kwa net kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona ile love the way ambavyo mnatushare sisi love, na tumekuwa tukikubali kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya day and night. Bana, mimi sina mengi ya kuongea, lakini kikubwa pia nashukuru sana kwa kuweza kukaa karibu na mimi. Mimi na sign out. Boom shakala.